Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin nabihi lumihi wala ali wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa Nadua Online TV, kama mnavyojua takupata muda insha Allah kukumbushana, kuelimishana juu ya elimu hizi ya tiba. Lakini nikusihi kama bado huja subscribe hapa Nadua, basi subscribe insha Allah uweze kuwa pamoja na mimi kila somo nalokuleteni tuweze kufika kwa haraka. Lakini vile vile nikwambie, nimefundisha sana miujiza ama maajabu ya surati Yasin, na leo tunaenda kuendeleza tena katika faida na miujiza ya surati Yasin. Ndugu zangu, niwaambieni, miongoni mwa sura zenye majibu ya haraka sana, yenye kazi nyingi mno, ambao kwa huu umma wetu sisi hatuna uwezo wa kuimaliza, ni surati Yasini na sura zingine. Lakini hii Mtume mwenyewe ameisifu kwa kusema kila kitu duniani Mwenyezi Mungu amekiumba kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni hii surati Yasini. So sawa, eh? Ziko hadithi nyingi Abdallah ibn Mas'ud amezipokea katika hawasi ama zenye kueleza faida surati Yasini. Baadhi ya watu wanasema hivi na vile, lakini sisi tunajua Mtume hawezi kusema isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nitaanza na ufafanuzi wa kina katika surati Yasini. Ndugu yangu, kwa wale wenye matatizo, wenye majanga kimaisha, wenye kusumbuliwa na madeni, kazi zao zimekuwa mtihani, hali ya maisha imekuwa ngumu, jilazimishe kusoma surati Yasini. So sawa, eh? Mwenye kusoma tu ile surati Yasini, sipo vitabu vingi vinasema mwenye kusoma surati Yasini asubuhi mara 7 katika baada ya swala asubuhi, lakini akajilazimisha akasoma mara 7 baada ya swala isha, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamrahisishia milango yake ya kupata riziki, hata kuwekea wepesi Allah Subhanahu wa Ta'ala milango yako ya kupata riziki. Lakini jue hii idadi ya mara 7 ni idadi ya kukidhiwa haja. Ukisoma tu Yasini 7, wewe kama una matatizo yako, chukua ubani wako, mlie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuanza tu zile istighfar mara 100, la ilaha illallah mara 100, ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 100, ya Latifu ya Latifu mara 129, ukaweka nia yako hapo, kisha ukasoma hiyo surati Yasini mara 7. So sawa, eh? Ukaongeza na dua zako unazojua wewe mwenyewe, lakini unaweka nia pale kabla ya kusoma surati Yasini yenyewe, na baada ya kumaliza surati Yasini unaweka tena nia na ukamswalia tena Mtume kwa idadi unavyoweza. Muombe Mwenyezi Mungu jambo lolote unalolitaka, isipokuwa angalia tu muda. So sawa, eh? Muda huu ni wa jambo la kheri, basi mwambie Mwenyezi Mungu mambo yako hatakutimizia kwa namna vile unavyotaka wewe na kwa baraka zake na huruma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yule mwenye kutaka kuvuma katika maisha haya, biashara zake zivume, jina lake livume, kazi zake zivume, labda pale kazini watu wavume, wanasema bwana fulani bwana uko na bwana fulani bwana fulani bwana fulani. Jilazimishe kusoma surati Yasini ile aya yake ya 37. Aya watakiwa uisome mara 30. Lakini ukitaka dua yako iwe mujarabu sana, jitahidi uwe unafunga, hata kama utofunga zile siku zote 7, lakini hata ukiweza zifunge siku zote 7 zile, au hata ukishindwa kusoma zile siku zako 7, basi jitahidi uwe uisome hii sura ya hii aya moja tu mara 30, aya 37 mara 30 kwa muda wa siku 7. Lala kidogo, uamke, fanya istighfari zako, sema la ilaha illallah kama kawaida, soma hiyo aya mara 30, weka nia yako kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nipendwe, nataka nisichukiwe, nivume, nikubalike, ninalozungumza ya Rabbi niwe linasikika mbele ya watu. Hamini usiamini, majibu mazuri utakuja kuyaona. Sawa sawa, eh? Lakini wewe unawezekana ni mfanya biashara, wewe unawezekana ni mtu fulani, Mungu amekupa riziki kwa namna yote uliyokuwa nao, unataka watu wajikusanyike kwako, uvume, ukubalike, usikilizwe, ufanyiwe na kila jambo unalotaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi soma surati Yasini mara 3, lakini sharti lake huisome vipi?
Uisome mpaka aya ile ya 58. Unapofika ile salamun qaulan min rabbir rahim, warudi tena mwanzo. Sawa sawa, eh? Utaanza tena Yasini wal Qur'anil Hakim. Ukifika salamun qaulan min rabbir rahim, warudi tena mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, Yasini wal Qur'anil Hakim. Ukifika salamun qaulan min rabbir rahim, utaikariri hiyo aya salamun qaulan min rabbir rahim mara 800, mara 816 insha Allah. Baada ya hapo, weka tena nia yako kwamba unataka watu wajikusanye. Sawa sawa, eh? Unajua kuna watu wanawezekana Mungu amewajalia kuwa na biashara, unashangaa biashara yako inaenda vizuri. Inawezekana kuna watu wameenda kazini fulani, watu wamekupokea vizuri, lakini baadaye unashangaa huyo kawa adui yako, huyo akusema vibaya, yule anakusema vibaya. Sasa ufanye nini? Isome hii dua, watu watajikusanya kwako. Kama ni biashara, wateja watajikusanya. Kama kazini, kama kwenye maisha yako tu, kwenye jambo lako, utapata watu wa kukuunga mkono, na watu hao Allah atawasimamisha kwako, hawatatawanyika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua ya kukidhiwa haja kwa namna yoyote ile unapotaka wewe, hata kazi nini na nini na nini, wewe ni nia yako tu, ifanye hiyo dua. Mwisho usisahau mwisho pale, baada ya nia yako tena kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile inawezekana watu wanakufanyia ubaya, sawa sawa, eh? Watu tunafanyia ubaya leo, watu wanarogwa, watu wanafanyia aina mbalimbali ya mateso, watu wanasemwa vibaya. Sasa ukitaka wewe watu wakuseme vizuri, sawa sawa, eh? Au kurudisha ule ubaya wao, watu warudiwe wenyewe ule ubaya wanayekusemea, ya kujuzu wewe kusoma surati Yasini aya yake ya 5. Hii aya utairudia mara 11, na dua hii utaifanya kwa muda wa siku 7. Ila wakati unasoma dua hii ya kupasa uwe na ubani mashtaka. Shekhe au ndugu yangu kokote ulipo, sijui ni baba ama ni mama, ukatumia ubani mashtaka kwa hii aya moja tu katika surati Yasin, basi Allah subhanahu wa ta'ala, kama watu walikuroga wewe, wamekuingizia maradhi, maradhi hayo Mwenyezi Mungu hatawarudisha kwa wale watu waliokutumia wewe. Kama mwenye watu wamekuroga, sijui wamekufunga, basi hivyo vifungo ya Rabbi atavigeuza vitarudi kwao. Kama watu wamekufanyia ubaya, watu wanakusema vibaya, basi kila watalotamka katika mdomo wao, watu huyo au watu au huyo mtu watajua yeye ndio mbaya. Ukitaka kurudisha ubaya wa aina yoyote, wa uchawi na nini na nini, kazini, watu wakufanyia yani kwa namna yoyote, basi isome aya ya 5 katika surati Yasin insha Allah taala. Yani aya yenyewe unaanza ile Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin rasulatu mustaqim tanzil azizir rahim laqad, hii aya laqad haqqal qawlu ala aktharihim fa hum la yu'minun. Aya hiyo ndio unatakiwa wewe uisome mara 11. Sawa sawa, eh? Wapo wanachuoni wanasema ukitaka iwe papo kwa papo isome mara 111, lakini ukisoma mara 111 watu wanaweza wakakatika kama kuku. Sasa kwa sababu ukitaka tu kurudisha ubaya walichokufanyia kile kile kirudi kwao, soma tu mara 11 ukiwa na ubani wako mashtaka kwa muda wa siku 7. Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea majibu yako pasina shaka yeyote. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose vitabu vyangu popote ulipo duniani, hata kwa njia ya PDF, kwa njia ya kawaida pale Mbagala za KM, hata kama wewe upo mbali, tuwasiliane kwa namba unazoziona hapo uweze kupokea hivi vitabu. Nikutakieni masomo mema, lakini vitabu hivi sasa unapata kimoja 20,000 ama vitabu 8 kwa 100,000 ama vitabu 12 kwa 150,000. Ndugu zangu, mimi nawapendeni na mimi na imani mnanipenda na mnaniombea dua. Tunaendelea kufundishana pale endapo tunapata wasaha na muda insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.